Asubuhi ya leo na kwa Jumapili kadhaa kuanzia leo, natamani niseme na kanisa la Mungu kwa habari ya utoaji wa kibiblia unaozingatia kanuni za Agano Jipya. Utoaji wa Biblia au wa kibiblia unaozingatia kanuni za Agano Jipya. Ninaomba kama una Biblia fungua Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 5. Andiko la msingi kwa ajili ya somo hili la ajabu ambalo Mungu analileta kwetu. Na Mungu akatusaidie. Kinachohitaji kubomoka kikabomoke. Kinachohitaji kung'oka kikang'oke. Kinachohitaji kuharibiwa kikaharibiwe. Kinachohitaji kuangamizwa kikaangamizwe. Na kile kinachohitaji kupandwa na kujengwa kikapandwe na kujengwa katika maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mwanariadha hapewi taji asiposhindana kwa kufuata sheria. Kwa hiyo swala sio kushindana tu, swala sio kukimbia tu. Lazima ufuate sheria, lazima ufuate masharti, lazima ufuate kanuni, lazima ufuate vigezo, lazima ufanye sawasawa na kanuni za agano husika. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lote mwanzo hadi Ufunuo, maandiko yote ni neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yanafaa kwa mafundisho, yanafaa kwa kuonya, yanafaa kwa kuadibisha, yanafaa kwa kuwaelekeza watu katika haki. Pamoja na kwamba neno lote, maandiko yote mwanzo hadi Ufunuo ni neno la Mungu, lazima tuelewe ndani ya maandiko kuna maagano makuu mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano la Torati, na naposema agano la Torati, wapenzi, simaanishi agano la kale, wala simaanishi vitabu vya agano la kale. Ninamaanisha agano, sheria ambayo inafunga, ambayo inaweka wajibu na majukumu kwa wote walio ndani ya hayo makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna agano hilo la Torati, alafu kuna agano la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa mtumishi wa Mungu, kwa mkono wake Torati ilikuja. Alafu Yesu Kristo naye mtumishi wa Mungu, kwa mkono wake neema na kweli vikaja. Kile ambacho Musa alikizungumza, alikuwa anamzungumza Yesu kwa siri, kwa fumbo, amefunikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo alipokuja, akaja akajifunua kwetu katika uhalisia wake. Sasa unaposoma maandiko lazima uwe mindful of the covenants, lazima uwe makini na maagano. Usije ukafanya jambo ambalo ni la agano lingine ndani ya agano lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposoma maandiko ya agano la kale lazima niyatafsiri kwa agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika eneo la utoaji nalo tutakwenda, tutaangalia, tutafuatilia kile ambacho Mungu anatamani tukifahamu na tukielewe kwa habari ya utoaji wa kibiblia unaozingatia kanuni za agano jipya. Leo ningetamani tuweke msingi, alafu kuanzia Jumapili ijayo tuanze kuingia sasa na kuangalia. Na katika hii shule sitafundisha utoe nini, nitafundisha tu kanuni zinazoongoza agano kwa habari ya utoaji, ili sasa unapotoa utoe huku unazingatia hizo kanuni. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unapoingia darasani shuleni, sio lazima mwalimu akufundishe maswali atakayetoka kwenye mtihani alafu na majibu yake, lakini akikufundisha kanuni, hata maswali yakija utajua jinsi ya kuyajibu yale maswali na utapata majibu sahihi. Ukishajua kanuni ambazo zinasimamisha utoaji katika agano jipya, kila unachofanya katika kutoa utakuwa unatoa ukizingatia hizo kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoanza kuangalia kuhusu utoaji wa kibiblia unaozingatia kanuni za agano jipya, Kwanza ni muhimu kujua ni nini ambacho tunaweza tukatoa. Ni nini ambacho tunaweza tukatoa? Kwa sababu wengi wetu tunaposikia utoaji tunafikiriaga fedha tu. Lakini kwa mujibu wa agano, nini ambacho tunaweza tukatoa? Nini ambacho Mungu amekupa na Mungu amenipa ambacho tunaweza tukakitoa? Maana tusipotoa kwa ukamilifu wake, hatuwezi kutembea katika ukamilifu wa thawabu za Mungu katika agano ambazo zinaachiliwa kwa njia ya utoaji. Kwa hiyo tunatoa nini katika agano jipya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vitatu katika kusoma maandiko nimeona tunavitoa kama sadaka katika agano jipya. Tumepewa na Mungu na tunavitoa kwake yeye. Sasa leo hatutaweza kuangalia hilo, lakini naamini Jumapili inayokuja tutaona jinsi ambavyo katika agano jipya tunatoa kama ibada yetu kwake. Tunatoa kama ibada yetu kwake. Hatutoi kwa sababu tunacheza mchezo wa upatu wa kiroho. Hatutoi kwa sababu tunaweka fedha kwenye benki ya kiroho au hivyo vingine ambavyo nitafundisha kwa habari ya utoaji. Tunatoa kama ibada yetu kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuwa anazungumza na mwanamke yule wa Samaria, alipoulizwa kwamba nyinyi Wayahudi mnasema kwamba Yerusalemu ni mahali pa kuabudu, sisi tunasema kwamba kwenye mlima huu ndio mahali pa kuabudu, wewe unasema wapi ni pa kuabudu? Yesu akazungumza maneno ya muhimu sana, akasema kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kinachoamua kiwango chako cha utoaji. Nataka nirudie tena. Kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kinachoamua kiwango chako cha utoaji. Itakuwa sio sahihi nikikulazimisha wewe utoe na kujitoa kwa kiwango ambacho mimi natoa na kujitoa, kwa sababu inawezekana wewe humjui Mungu kwa kiwango ambacho mimi namjua Mungu. Kinachosukuma utoaji wangu, kinachosukuma kujitoa kwangu ni kiwango cha kumjua Mungu ambacho kipo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo tunatoa. Jambo la kwanza, tumepewa na Mungu fedha na mali. Fedha na mali. Kwa hiyo tunaweza tukatoa fedha na mali. Tunaweza tukatoa kwa Mungu fedha na mali. Hatutoi kama hongo, hatutoi ili kupata kitu kwake. Tunatoa kama ibada kwake yeye. Lakini jambo la pili ambalo Mungu amempa kila mmoja wetu, amempa kila mmoja wetu muda, time. Na hii eneo hili sio Wakristo wengi wanajua jinsi ya kutoa. Wakristo wanajua jinsi ya kutoa fedha na mali, lakini hawajui jinsi ya kutoa muda wao kwa ajili ya kusababisha ufalme wa Mungu ujengwe na kazi ya wito mkuu iweze kusonga mbele. Kutoa muda wako. Kwa sababu kuna wakati utatamani kutoa lakini huna fedha na huna mali, lakini hamna mtu ambaye yu hai hana muda. Unaweza ukautoa muda wako. Jambo lingine, jambo la tatu ambalo tunalitoa mbele za Mungu ni vipawa vyetu. Vipawa vyetu, talanta zetu, karama zetu, ujuzi wetu na utaalamu wetu. Vipawa vyetu, talanta zetu, karama zetu, ujuzi wetu na utaalamu wetu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu tunaweza tukavitoa kwa Mungu kama sadaka. Kutokana na hayo ambayo nimeyataja, ni wazi kwamba utoaji unagusa zaidi ya fedha na mali, ambayo ni wengi wetu ndo tunajua. Na ninaamini hakuna wakati ambao tunahitaji kuelewa vizuri kuhusu utoaji kama sasa, kwa sababu utoaji umekuwa abused, umetumika vibaya. Kuna Wakristo wengi ambao wana majeraha makubwa sana katika maisha yao ambayo yamesababishwa na utoaji. Walifanywa watoe jambo, afu lile jambo au vile vitu Badala ya kuleta baraka katika maisha yao, vimewaacha na maumivu, vimewaacha na maumivu. Kwa hiyo ni vizuri kufundisha kwa habari ya utoaji kwa kanuni za Agano Jipya, ili tunapotoa iwe ni baraka na thawabu katika maisha yetu, isituletee maumivu yasiyo na sababu. Ukiangalia kile ambacho kinatarajiwa kutoka kwetu kwa habari ya utoaji, unaweza kuanza kuona kwa nini baraka za Mungu hazijidhihirishi inavyopaswa kujidhihirisha katika maisha ya watu waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu ya pale tunapokosea katika namna tunavyotoa, tunachokitoa, na sababu ambayo inasukuma utoaji ambao tunao. Kiwango cha utoaji katika kanisa ambao unazingatia kanuni za Agano Jipya kiko chini sana, chini mno, chini mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tofauti Agano Jipya na Kale. Katika Agano la Kale hasio kila kitu ulichonacho ni cha Mungu, kuna sehemu ya ulichonacho ni cha Mungu. Katika Agano Jipya kila ulichonacho ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza akaja katika maisha yako wakati wote akataka sehemu au vyote katika vile ulivyonavyo kwa ajili ya kusudi lake. Sasa usipojua unaweza ukaona kama vile Mungu anataka kufanya nini katika maisha yangu, lakini ngoja tupite na hii shule, tutafika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.